Karibu Ustadh Yaseen, utufikishie sije nikakulambia muda wako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Mimi naitwa Yaseen Shaaban Bideli, nyumbani Kigoma, ni shekhe wa mtaa wa Kakola, lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya Kahama. Nimepewa dakika 20 ili niweze kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Maida, ni sura ya 5 aya ya 90. Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, hakika ya pombe, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisir, na kamari, wal ansabu wal azlam, na kuabudu masanamu, pamoja na kupiga ramli kwa aina yoyote ile. Allah anasema rijisun, ni uchafu, min amali shaitani, tena ni katika kazi za shetani. Fajitanibuhu, jiepusheni nazo kazi hizo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, swala la pombe limekuwa ni msiba hata katika jamii ya Kiislamu. Watu wanakunywa pombe kama maji ya kunywa, mpaka inafikia mwezi wa Ramadhani baadhi ya baa zinakosa wateja kwa sababu Waislamu wanywaji wamefunga. Huo ni msiba sana katika Uislamu. Na Mtume anasema kullu muskiri khumru wa kullu humru haram, kila kinacholewesha ni pombe na kila pombe ni haramu. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu unakunywa pombe, kumbuka kwamba unakunywa mkojo wa shetani, na lazima pombe ikuletee madhara, kwa sababu katika pombe kuna kitu kinachoitwa alcohol. The alcohol ni mfumo wa kilevi. Kwa hiyo unapokunywa ile pombe, wakati chakula kinafanyiwa digestion system, kinafanyiwa mmeng'enyo, na ile pombe na yenyewe inakuwemo, sehemu vinapopita virutubisho kwenye blood capillary and artery, bimaana ya kwamba na ile sumu ya pombe inapita mle mle, inakwenda hadi kwenye memory center ya ubongo, inakwenda confused ubongo, unakuwa bonge la chizi. Kwa hiyo ina madhara, lakini pombe pia inadhuru figo, pombe pia inadhuru ini. Kwa hiyo kama unatumia pombe kwa kweli, acha haramu kwanza, lakini ni madhara makubwa sana katika mwili wako. Ndio maana Allah akasema, enyi mlioamini, hakika ya pombe. Pombe ni kinywaji kibaya sana na kinaharibu jamii. Lakini Allah pia akasema almaisiri. Almaisiri ni kamari. Kamari sasa hivi imepewa majina mazuri, bahati nasibu, cheza biko, cheza sijui mzuka. Alafu mbaya zaidi, kwa sababu kamari ni katika rijisu min amali shaitani, ni katika kazi za shetani. Lazima hawa ambao wameanzisha makampuni ya kamari lazima watafute propaganda za kuwafanya watu wavutike kwenda kucheza hiyo kamari. We Muislamu ambaye unacheza hiyo 1000 biko ili upate milioni 10 mpaka milioni 100, we unapokuwa unacheza hiyo 1000 kila siku inaenda, kila siku inaenda. Ndio maana unaambiwa kama hiyo pesa unaitoa ni cash is not return. Hiyo ikienda imeenda, hairudi. Ni bora afadhali kila siku uwe unaweka 1000 moja, Hiyo 1000 moja kwa mwezi utakuwa umetunza 30,000. Kwa mwaka utakuwa umetunza 360,000 kwenye hiyo fedha ambayo unakwenda kuicheza kamari. Swali ala nabi. Kwa hiyo hiyo ni kamari. Lakini pia hawa wacheza kamari wana mambo sana ya kijanja. Unamuona mtu kwenye TV amebeba milioni 100, amebeba milioni 100 mpaka zinataka kumwangusha. Anaulizwa maswali, we ilikuwaje mpaka leo umeshinda? Anasema bana, mimi nilikuwa nacheza lakini nikawa na sita sita, jana nilikuwa na 1000, nikataka niitumie labda ninunue vocha, lakini nikaona nijaribu bahati yangu. Baada ya kujaribu bahati yangu ndio nimeshinda hii milioni 100. Sasa unawaambiaje wale watu ambao hawaamini kampuni yetu na wanakuwa wana wasiwasi? Mimi ninachoomba tu wacheze, hata mimi nilikuwa na wasiwasi lakini leo nimepata. Sasa ule ni mtego ambao umewekewa ili mradi tu uweze kuingia kwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alkhamru walmaisiri walanswabu walazlamu risu min amali shaitani. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa al-answabu, ni aina fulani ya vijumba ama viduku ambavyo mtu anaweza kuwa anaviweka aidha nyumbani kwake kwa ajili ya kuvitumikia, au masanamu. Mtu anaweza akawa na sanamu analitumikia ama analiamini. Au zamani kama mlizaliwa Kulwa na Doto, Doto akafa, inatengenezwa sanamu ndogo ya Doto. Yaani ile Doto unapokuwa unakula wewe, alafu unachukua na wewe chakula kidogo unawekea kwenye sanamu, kwenye kamdomo kadoto. Inna lillahi. Hiyo niliiona kwa macho ba. Mtu anakula tonge moja, anachukua kidogo anaweka kwenye mdomo wa Doto kwamba na yeye anakula. Sasa hiyo ni sanamu, ni vitu ambavyo vinakuingiza wewe katika ushirikina. Lakini kitu kingine ni ramli. Al-azlam ni ramli. Ramli ambayo watu wengi sana, tena mbaya zaidi, watu ambao inaonekana wengi ni wapiga ramli, wengi pia wanakuwa ni Waislamu. Hasa baadhi pia ya mashehe, na wao wana zile zao zile za kuandika na nini. Mwana bana, bahati nzuri mimi niliyasoma hayo nikaona ni wizi mtupu, nikaachana nayo. Nilijua angenisaidia. Yaani mtu anaanza kuandika anakuambia mimi hapa nina majini wanne, nina Subiani, na Sharifu, na Makata na Maimuna, naweza nikamtuma mahali popote akaleta madhara. Tena ilikuwa baada ya siku 7 wewe ungekufa, maada umefika hapa nusura imepatikana. Sasa ndio anaanza sasa. Anaanza taal taal taal, laajil laajil, saa saa, taqaddam taqaddam, ya khadimu siri, kwamba anawatuma wale mashetani au wakurugenzi ili wakalete madhara. Hayo ndugu zangu mashehe tuache. Mpiga mahesabu Muislamu. Hivi wewe shekhe ukiwa mpiga ramli, alafu hawa waumini wakawa wateja, kuna dini hapo? Kuna dini? Kwa hiyo ni shida. Ndio maana Allah anasema ni rijisu min amali shaitani. Vyote hivyo ni katika kazi za shetani. Na usije ukathubutu kwamba ninaondoka hapa ninakwenda Kisesa kwenda kumtesti mpiga ramli. Usije ukathubutu. Kwa sababu kabla hujaondoka Ibilisi anasikia, au majini. Wale majini wanaweza wakaenda wakamuotesha ndoto yule mganga mpiga ramli. Ukashangaa ukifika tu ukaitwa jina. Wewe unaitwa Juma Jafari. Ah, kajuaje? Jana inaonekana ulipinduka na gari. Ah, kajuaje? Kwa hiyo anaweza akazungumza yale maneno ya kukupatia imani yako ikayumba. Kwa hiyo usithubutu. Na ukienda kupigiwa ramli ukamwamini yule aliyekupigia ramli, basi moja kwa moja utapata madhambi makubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na atunusuru na ushirikina. Tusemeni inshallah. Kwa sababu swala la ushirikina limekuwa ni balaa. Leo inafikia wakati hata mtu akitaka kufunga ndoa, inafikia wakati yeye mwenyewe kabla hajafunga ndoa anakwenda kumuuliza mtaalamu, bwana, mimi kesho nataka nifunge ndoa, hebu niangalizie hii siku ya kesho iko vizuri ama iko vibaya? Yule mganga anaanza munga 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 lusalo benga vyali kumutu ni bizimelelo, anaanza kuiangalia hiyo siku, je, ni kweli ndoa itafungwa? Na ikifungwa kweli inaswihi? Maana mimi nilivyotaka kufunga ndoa mwaka juzi nilimwambia tu Sheikh Ramadhani, bana kesho naenda kufunga ndoa. Sheikh wala hakuangalia, tukaenda Nyeunge tukafunga ndoa, tukapiga mpunga, nikaondoka na mke wa tatu. Takbiri. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba nitazamie kwamba je, hii siku iko vizuri. Alafu mbaya zaidi, wewe una mchumba unataka kuoa, Unaenda kwa huyu mpiga ramli tapeli, alafu unamuuliza, hebu niangalizie huyu mke nataka kumuoa, hivi nyota yake na nyota yangu viko sambamba au kuna tatizo gani? Yule mganga, kwa sababu yeye mawazo yake yote ni pesa mbele, Mungu baadaye. Na ili kabla hujaondoka kukamue fedha, lazima akwambie inaonekana wewe una nyota ya simba, lakini mke wako ana nyota ya punda. Yaani mko mbali sana. Yaani huyu ukimuoa utakaribisha umaskini. Sasa nitafanyaje na mimi nampenda? Sasa labda tufanye utaratibu, ni waombe wazee wakusaidie, waibadilishe ile nyota ya mkeo iwe nyota ya masuke ya ngano. Nyota ile nyota ya masuke ya ngano pamoja na nyota yako ya simba, ninavyoiangalia hapa kwenye mitambo, naona hii itakuwa nzuri na maisha yako yatakuwa safi na utakuwa tajiri. Sasa nifanyeje? Anakuambia kalete mbuzi. Au vitu vya kuagiza vyenyewe ni vya hatari. Kalete mbuzi mweupe, mbuzi mweusi, nazi 7, mayai 7, ndizi 7, pilipili hoho 7, vitunguu 7, mchele kilo 7 na mafuta lita 7. Yaani anaona aibu tu kuagiza mkaa. Alafu walivyokuwa na roho mbaya waganga wapiga ramli, yaani walivyokuwa na roho mbaya, naona wengine hapa mpo. Yaani hiyo mbuzi ukishaipeleka ikachinjwa, baada ya kuchinjwa ile mbuzi inachunwa vizuri, kule inakwenda kuchukuliwa bandama. Ile bandama ikichukuliwa inachomwa moto. Ikishachukuliwa ile moto inachukuliwa dawa. Kule Kigoma wanachukua sana dawa moja tu munyaka sozi numubirizi. Naona wanachukua hizo dawa wanachanganya. Alafu anakuchanja, akishakuchanja anakwambia sasa nenda usigeuke nyuma. Kama ni Msukuma anakwambia jagala ulizike mkalulu. Nenda. Unakuta mtu kanyoka tu, hata kama kuna gari anapisha kidogo tu. Kwa sababu kaishaambiwa na mganga nenda usigeuke nyuma. Sasa wewe mganga, ndugu yangu, mtu kaleta limbuzi lote hilo, hata kumpa tu kipande mnofu mmoja upewi. Mbuzi yote anabaki nayo yeye. Alafu kimuza na hii inayobaki, hii ndio ina mikosi ina balaa. Tena ukiila wewe unakufa ndani ya siku 3. Basi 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 basi. Unamwachia mbuzi yote. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza kwamba innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijisu, na aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hiyo Muislamu, hasa kina mama, ndio mtihani katika watu ambao wanaongoza kupigiwa ramli na watu ambao wanaongoza kwenda kwa waganga washirikina, wengi ni wanawake. Wanawake ni shida, usipolala siku mbili siku tatu kaishaenda.
Baba, nimekuja unisaidie, mme wangu ana wiki 2 halali ndani, nisaidie, hebu niangalizie.
Sasa wewe mganga mwisho atakuzini wewe. Maana akikuangalizia anakwambia tayari, yani wewe sasa mme wako huyu sio hawara mmoja, ana zaidi ya 7. Swali ala nabi. Na katika hawara yake mmoja alishakuroga wewe. Tayari mwanamke anachanganyikiwa. Kwa hiyo wanawake, msiende kwa waganga wapiga ramli. Tumieni tiba za kisuna ambazo hazina ushirikina. Tiba za kisuna tumia, au kama unaumwa kapimwe. Ikionekana kwamba wewe una magonjwa ambayo kwenye vipimo magonjwa yale yanakusumbua na kwenye vipimo hayaonekani, basi uende kwa mashehe ambao sio wapiga ramli. Lakini ukishaanza akasema ngoja nitafute karatasi nikuandikie nikutazamie, ndugu yangu, inaweza ikala kwako. Mwenyezi Mungu atunusuru na ushirikina. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Kwa sababu katika dhambi, katika yale madhambi makubwa yenye kuangamiza, ni katika dhambi mbaya zaidi ni dhambi ya ushirikina. Innamal mushrikuna najas, mshirikina ni najisi, tena hafai kabisa. Kwa sababu washirikina hawa wanasaidiana na mashetani, nao ndio wanachangia sana kuvuruga mpaka ndoa za watu. Hivi mpiga ramli akimwambia kwamba mke wako, kwamba huyu mume wako kabisa, yani huyu hampatani na unaweza ukafa wakati wote, mke wako sana kimbia. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anakataza mambo ya ushirikina. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Hawatakuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi ndio watakaofaulu, na watu wa peponi, inna hadainau sabila imma shakira wa imma kafura. Allah ameishatuumba na ametuongoza katika njia maalum. Njia ziko mbili. Kuna njia ya kumwendea Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake na kupata neema ya pepo, na kuna njia mbaya ambayo ukiifuata hiyo Unaenda moja kwa moja motoni. Swali ala nabi. Nimalizie aya zangu za mwisho alafu nikabidhi maiki kwa Amiri Hamza inshallah. Maana wakati wote ataniwekea nani bams. Swali ala nabi. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ili tuweze kujua kwamba adunia daru fanai wa maluha illa zawali. Dunia hii ni nyumba yenye kuondoka na kila kilichomo humu kitaondoshwa, atabakia Allah peke yake. Allah anasema baada udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watapelekwa wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu hadi katika milango ya moto makundi kwa makundi. Wakifika kwenye milango ile watawakuta kuna malaika. Wale malaika watawaambia alam yaatikum rusulun minkum yatiluna alaikum ayati rabbikum wayundhiruna liqaa yaumikum hadha. Hivi ninyi mpaka mnakuja motoni, huko duniani hawakuwajieni mitume? Hamkuambiwa kwamba kuna adhabu ya moto? Wale watu watasema qalu bala walakin haqqatu kalimatul adhab lilkafirin. Ni kweli walitujia, kweli walituonya, lakini limekwisha thubutu kalima ya adhabu juu ya makafiri. Kwa hiyo hawa ni watu wa motoni. Mungu alivyosema la yastawi ashabu nari, hawatakuwa sawa watu wa motoni, kwa sababu kule motoni Waislamu kuna adhabu. Na kwa sababu hakuna aliyekufa akarudi, tunaambiwa tu na Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu kali. Mtu wakati anapelekwa anaunguzwa, anaanza kujuta, anaanza kulalamika, anasema ya laitani qaddamtu alhayati, lau kama ningelijua ningefanya mema kwa ajili ya maisha ya akhera ya leo, ningejua. Afu Allah ndo anakuuliza alam yaatikum nadhir, hivi wewe ukufikiwa na waonyaji? Qalu bala qad jaana nadhir, kweli waonyaji walitufikia, walituonya, lakini fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Sisi tulionywa kweli, tuliambiwa tuache maovu kweli, tuliambiwa, lakini baada ya kuambiwa tulikuwa na kiburi. Tuliwaambia waonyaji ma nazzala Allahu min shay'in, kwanza Mwenyezi Mungu hajatelemsha chochote. In antum illa fi dhalalin kabir, ninyi ambaye mnatuonya eti kuna adhabu, ninyi ndio mmepotea. Sallu ala nabi, ninyi ndio mmepotea. Sasa Mwenyezi Mungu atawaambia wale malaika, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, wakamateni kisawasawa hao, muwafunge minyororo ya moto. Tena minyororo ya moto hiyo inapitia katika mdomo, inatokezea kwenye duburi. Faghulluhu, tena wakamateni, thumma fi silsilati dharua sab'una dhiraa faslukuhu, wafungeni kisawasawa minyororo yenye dhiraa 70, kisha watupeni motoni. Wakati mtu sasa anaungua, hana sehemu ya kukimbilia, hapo ndipo atasema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau kama ningelikuwa nasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu au ningelikuwa na akili ya kuyazingatia yale niliyokuwa ninaambiwa, ma kunna fi ashabi sa'ir, leo hii nisingelikuwa ni mtu wa motoni. Allah anasemaje? Anasema fa'atarafu bidhanbihim fasuqa li ashabi sa'ir. Watu baada ya kuadhibiwa watakiri madhambi yao, wakidhania kukiri kwao ndiyo kusamehewa kwao, kumbe Mungu ndo anawaongezea adhabu juu ya adhabu. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Na kule ukisikia kuna adhabu, ni bora afadhali ujiandae na hiyo adhabu, usikutane nayo. Wewe ukisikia kuna adhabu, kuna adhabu kweli, na wala usilete mzaha wala matani. Allah anasemaje? Inna jahannama kanat mirsada litwaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaa wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Sadaqallahu alazim. Allah anasema inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannam imekaa inawasubiri waovu. Litwaghina maaba ni mafikio ya waovu. Labithina fiha aqaba, watakaa humo motoni karne baada ya karne. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, humo motoni Waislamu hakuna kuonja baridi wala usingizi wala kinywaji. Na kama kikipatikana kinywaji, Allah anasema illa hamima wa ghasaqa, Isipokuwa ni maji ya moto na usaa mzito. Tena ni jazaa wifaqa, watalipwa malipo yaliyo sawa na maovu yao. Wa inna ilaihi rajiun. Jazaa wifaqa. Kwa nini unalipwa? Innahum kanu la yarjuna hisaba, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya maovu na ukiambiwa hayo ni maovu kuna adhabu, wewe unasema hakuna adhabu yoyote. Innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba, na wale walikuwa wanapinga aya zetu kwamba ni za uongo kwa mkadhibisho mkubwa kabisa. Sasa ndio Mungu anasema fadhuqu falan nazidakum ila adhab, onjeni adhabu juu ya adhabu, sintowazidisheni isipokuwa ni adhabu juu ya adhabu. Waislamu, adhabu za moto zinatisha. Watu watakapokuwa wameingizwa motoni watamkuta Ibilisi naye yuko motoni. Wakimkuta motoni wanamwambia aha, anta qad adalna ani tariqi alhaqi, wewe Ibilisi ndio ulitupoteza duniani katika njia iliyonyooka, katika njia ya haki. Sheitani naye ni mjanja, atawambia inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, Mwenyezi Mungu aliwaahidini ahadi ya haki, ahadi ya kweli. Alivyowaahidini ninyi mkamkhalifu Mwenyezi Mungu. Kwanza ninyi mlikuwa hamnioni, wa kuntum la taraunani. Mwisho anasemaje? Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Si unasema Ibilisi, shetani, shetani ataruka mita 100. Kwanza atakuuliza swali, je, uliwahi kuniona? Ulisha kuniona? Je, niliwaleteeni dalili zozote kwamba mkifanya mema mtalipwa, au mkiacha mema, au mkifanya mabaya mtalipwa? Mimi sikuwa dalili zozote zile. Mwenyezi Mungu aliwaahidini kwamba inna shaitani lakum aduwwun mubin, shaitani kwenu ni adui aliyewazi. Swali ala nabi. Sasa hawa ni watu wa motoni ambao watapata balaa kubwa. Sasa turudi katika watu wa semeni inshallah, watu wa peponi. Maana wengi unasema mashehe wengi tunazungumza habari za motoni, moto mbaya kweli kweli. Turudi katika watu wa peponi. Maana ashabul janna la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Watu wa peponi Allah anasema wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumura, watapelekwa wale watu waliomcha Mola wao hadi kwenye milango ya pepo makundi kwa makundi. Hata idha jauha wafutihati abwabuha waqala lahum khazanatuha, wakifika kwenye ile milango watakuta milango imefunguliwa. Malaika watawaambia assalamu alaikum, amani ya Mungu iwe juu yenu. Tibtum fadkhuluha khalidin, kwanza furahini halafu ingieni peponi mkakae milele. Sallu ala nabi. Allahumma ja'alna minhum. Waqalu, watasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawa min aljannati haythu nasha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwanza alituahidi tufanye mema atulipa pepo, na tumefanya mema ametulipa pepo. Natabawa min aljannati haythu nasha, tunazunguka peponi popote tupendapo. Allah anasema fa ni'ma ajrul amilin, ni amali nzuri iliyoje, ni malipo mazuri yaliyoje kwa wale watu watenda mema. Swali ala nabi. Hawa ni watu wa peponi, watapata neema kubwa kubwa zaidi. Nyinyi ambaye mna usongo na wanawake, kule utaozeshwa wanawake. Wala hum fiha azwaju mutahhara, tena wanawake utaozeshwa tena abukara, ni bikra. Hiyo neema Allah ameiandaa. Sallu ala nabi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo tukalipata, Allah anasema kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutashabiha. Kule kuna neema mbalimbali ambazo watu watakula matunda na watasema haya matunda ni sawa na ya duniani. Mungu anasema wataletewa matunda yaliyofanana ya duniani. Sallu ala nabi. Lakini pia katika neema hizo za peponi Allah atawauliza watu wa peponi, kwa sababu watu wa motoni pia wataulizwa, ma salakakum fi sakari, kitu gani kimewapelekeni motoni? Qalu lam nakum minal musallin, tulikuwa hatuswali, wala lam nakun tul miskin, tulikuwa tulishi maskini. Haya ni maswali ya mtu wa motoni. Lakini mtu wa peponi ataulizwa, hal raditum, mmeridhika na pepo yangu? Alafu na wewe unajibuje? Unasema wama lana la narida qad ataitana ma lam tu'ti ahadan min khalqika. Kwa nini tusiridhike? Umetupa neema ya pepo ambayo haujampa hata mmoja katika viumbe vyako. Allah anasemaje? Anawauliza tena, ala a'tikum afdal min dhalika, mnaonaje nikiwapa neema zingine kubwa kuliko hizo? Alafu wewe Mungu anakuuliza, unaonaje nikikupa neema zingine kubwa kuliko hizo?
Sasa mtu anaangalia kwanza, yuko pazuri, jengo la dhahabu, mahulaini anao, matunda anayo, misosi anakula mpaka anatosha. Sasa ni Mungu ananipa nini? Alafu unamuuliza Mungu, bi ai shay'in afdalu min dhalika, hivi Mwenyezi Mungu ni neema gani ambayo utakayonitupa? Neema gani ya Rabbi? Si tumetosha. Neema gani ya Rabbi? Tumeridhika. Allah atakapoona watu wa peponi wameridhika atasemaje? Uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Sadaqallahu alazim. Kuanzia leo nimewakamilishieni radhi zangu, na leo ninawaahidini sintawatoa peponi, mtaishi peponi milele kwa milele. Sallu ala nabi. Waislam, fa ni'ma ajrul amilin, ni neema iliyoje kwa watu ambao watenda mema. Sallu ala nabi. Waislamu, haya ni machache ambayo nimeamua kuyafikisha. Nilikuwa nimepewa dakika zangu 20, lakini naona zimekwenda mpaka 25. Kwa hiyo Waislamu, mimi ninachoombeni tujitahidi sana tufanye amali njema ili tupate nafasi watu wa peponi. Semeni inshallah. Lakini pia tuendelee kuogopa moto, kufanya kuacha mabaya na kutenda amali njema. Mwisho kabisa Waislamu, kwa mimi ni mtaalamu wa tiba za kisuna, nimesajiliwa Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kwa hiyo ninachoombeni Waislamu, kwa faida yenu tu, mimi nina kitabu kimeandikwa tiba sahihi za asili kwa magonjwa sugu. Hicho kitabu utakipata, kimepangwa magonjwa zaidi ya 100 na dawa zake na matumizi yake. Kitabu hicho tu na gharama yake utachangia shilingi 3000 inshallah. Ni kikubwa ambacho kitakusaidia kujitibu bila kufanya ushirikina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu wa Islamu, huyo ni Ustadh Yaseen. Mwepesi kama maji moto. Katukunguta chap chap tukabaki hivyo hivyo. Na aliyeongea yote Ustadh Yaseen ni kweli kabisa kabisa.